Naitwa Mohamed Ali Manga, ninaishi Chamanzi na natokea kata ya Chamanzi.
Spidi ya kuongea TZ
Kwa hiyo nimeomba ridhaa kupitia chama changu cha Mapinduzi baada ya mazuri yanayofanywa na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Dr. John Pombe Joseph Magufuli, anayasimamia vizuri, na sisi vijana ambao ni nguvu kazi tuna uwezo wa kwenda kuyasimamia hayo ambayo yanatakiwa kutekelezwa kwa ajili ya kuletea wananchi wetu maendeleo kwa nguvu ambayo ni ya spidi ile ambayo Mheshimiwa Rais yeye anaihitaji. Na kama kijana uwezo huo nao na maono ambayo yapo ya kutosha ya kuweza kumsaidia Mheshimiwa Rais, lakini sio Mheshimiwa Rais peke yake, kuwasaidia Wanambagala ambao ni wapiga kura wangu. Mungu akipenda, kama chama changu kitapendelea kunipa nafasi hiyo niweze kupita na kuwa mpeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi, hakika nahakikisha kwamba Wanambagala hawatajuta kunichagua na kunipa ridhaa ya kuongoza jimbo lao la Mbagala.
Naitwa Janet William Kikoe, UWT, natokea kata ya Azimio. Nimejitokeza kwa ajili ya kuwania udiwani viti maalum. Kama nitapata ridhaa, nitarudi kuja kufanya kazi na Mheshimiwa John Pombe Magufuli, kwa sababu wanawake tunaweza, na kwa sababu bado nina nguvu, nina uwezo wa kuendana na kasi ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli.
Safi kabisa. Kamanda.
Omari Msagati, mkazi wa jimbo la Mbagala, kata ya Toangoma. Nimekuwa mtumishi wa Chama cha Mapinduzi kutumikia wananchi katika nafasi mbalimbali kama vile mwenyekiti wa vijana, lakini nimekuwa mjumbe wa mkutano mkuu wa UVCCM mkoa wa Dar es Salaam, lakini wana CCM wenzangu pia wakaendelea kuniamini na kunipa dhamana ya kuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM mkoa wa Dar es Salaam, miongoni mwa vijana waliopewa dhamana ya kuwakilisha wilaya hii ya Temeke. Nimeona nichukue fomu ya kugombea ubunge jimbo hili la Mbagala kwa sababu ni mengi ambayo yanahitajika kufanyika Mbagala, hususan Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Magufuli anahitaji kupata watu makini wa aina yangu mimi, kana kwamba tunaweza kumsaidia kushirikiana na wizara mbalimbali ili kuhakikisha kwamba maendeleo ya Wanambagala na ndoto za Wanambagala zinafika mbali. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais, tumefika uchumi wa kati. Ilikuwa ni ndoto ya mataifa mengi, ilikuwa ni ndoto yetu kama Watanzania, hususan sisi vijana. Tangu tunakuwa tunasikia kwamba sisi ni third world country. Wametudharau, wametuta kwamba ni nchi ya dunia ya tatu, nchi ya watu wasiojiweza. Lakini hatimaye ule usemi wa Mwalimu Nyerere kwamba tutapata mtu atakayebadilisha Tanzania umedhihirika katika awamu hii ya tano kwa kumpata mpiganaji jemedali, nasema kwamba ni profesa wa siasa barani Afrika, Dr. John Joseph Magufuli. Hivyo basi hatuwezi kumwacha apambane peke yake, lazima apate watu makini.
Naitwa Andrea Conrad Gwaje, katibu wa vijana wa CCM wilaya ya Temeke. Niko natoa fomu za ubunge kwa maana ya majimbo mawili, jimbo la Temeke na jimbo la Mbagala, kwa niaba ya katibu wa CCM wa wilaya kama msaidizi wake. Kwa hiyo niko hapa. Zoezi naamini linaendelea vizuri mpaka sasa, kwa maana watu wameamua, wamehamasika kwa kiujumla. Watu wameamua kuhamasika, wanachama wa Chama cha Mapinduzi wamejitokeza mpaka sasa. Asubuhi saa 3 tu na dakika kama 10 kwenye jimbo la Temeke tu tayari na wagombea 7 na kwenye jimbo la Mbagala na wagombea 8. Kwa hiyo ina maana kwa kweli mpaka kufikia siku mchana itakuwaje, hali naona ni mzuri kwa ujumla, wanachama wamehamasika kwa kweli, lazima niseme ukweli.
Ya, labda kwa taratibu za chama zilitolewa, labda taratibu sasa hivi zikoje kwa chama hasa baada ya nasaha mbalimbali za viongozi kuhusu taratibu za kuchukua fomu na kurejesha?
Taratibu za chama zimewekwa vizuri tu, naamini wengi wamesikia kwenye vyombo vya habari na kwenye mitandao mbalimbali, lakini kwa kuendelea na sisi kuwasisitiza, taratibu zimewekwa kwamba hakuna activity au shughuli yote inatakiwa kufanya huko kwenye maeneo baada ya kuchukua fomu. Baadaye anatakiwa kurejesha tu ndani ya siku hizi 3 au 4 mpaka tarehe 17 anatakiwa arejeshe fomu. Baada ya hapo maelekezo atapata kutoka chama. Yeye hana shughuli yote nyingine kama mgombea ya kufanya huko kwenye mtaa akirudi huko, zaidi ya kwenda tu kuthibitishwa na kiongozi wake wa tawi au kata kwa fomu hizi atakazojaza zina nakala 3.
Lakini zoezi lingine lote atapata maelekezo na ngazi ya wilaya kila kinachofuatia, kama ni vikao wataitwa kuhojiwa au mkutano mkuu kwa ajili ya uchaguzi wa wagombea au bunge, basi watapewa maelekezo, lakini hakuna shughuli yoyote ambayo wanaruhusiwa kufanya kwa sasa, kupita pita huko au hata kuja na wapambe hapa. Ndio maana tumezuia kabisa toka hiyo tarehe ngapi, au kuja na mtikisiko wote kuja kwenye eneo hili, hapana. Kwa sababu akishafanya hivyo tu ameshajiharibia nafasi yake kubwa ya kupata nafasi huko mbele, hata ya kufikiriwa, kwa sababu hatuhitaji sherehe au kupambana kwenye chama hiki, tuko wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo hakuna sababu ya kuja na tambo au kuja na wapambe wengi hapo nje ya ofisi. Hicho kitu hatukiruhusu kwenye Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo na sisi tunaamua kusikiza maelezo ambayo ameeleza Dr. Bashiru, katibu mkuu wa CCM Taifa na mwenyekiti wa CCM Taifa na msemaji wa chama taifa ndugu Polepole, amesisitiza sana. Kwa naamini na wenyewe ndio maana nawauliza hapa, si mnajua mlichoelezwa? Sasa mwingine anauliza kuna activity yoyote, maana anatega, hakuna shughuli yoyote anatakiwa kufanya huko. Kwa hiyo akifanya amekiuka taratibu.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.